Hatimaye Harmonize ameweza kufunguka ya rohoni baada ya Mwijaku kumwattack sana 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 huyu mtu. Lakini sitaki kukuletea habari ya Harmonize, nitakuletea next video after this ili uweze kuona jinsi Mwijaku, Juma Lokole na watu wengine ambao wamekuwa wakiendelea kumpambania sana Anjella. Hii hapa ni post ya Mwijaku ambapo ameposti kwenye Insta story yake na anasema kwamba mtoto wa watu ulimchukua akiwa salama na mstaarabu, ulichomfundisha ni kuvuta bangi tu. Huna ulichomwongezea kwenye maisha yake, amekuwa mvuta bangi kama wewe na kuimba haimbi tena. Hii laana itakutafuna mpaka unakufa, na ukibisha nitaomba serikali ikakupime kama huvuti mihadarati na kumharibu mtoto wa watu. Kwa Mwijaku ni mmoja kati ya watu ambao wamechukizwa sana na kitendo ambacho mwanakaka Harmonize ameweza kukifanya, na amekuwa ni mtu wa karibu, kwa sababu hata hivyo alisema kwamba ataongea na uongozi wake ili aone kwa namna gani wanaweza kumsaidia Anjella ili asizidi kuteketea ama kuangamia. Lakini pia mpaka sasa hivi hatua ambayo ameichukua Anjella kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, tayari ameshaenda BASATA, na hizi ni chati ambazo zinaonyesha Mwijaku alikuwa akichati na Anjella, na hapa Mwijaku anamwambia kwamba nakutafuta mno, tuonane lini, uko na muda. Anjella akamwambia sawa kaka, nahangaikia issue ya BASATA, ila nikitoka mapema tutawasiliana kaka. Then Mwijaku akamwambia muhimu mno, muhimu sana. Anjella akamwambia sawa sawa. Sasa ufafanuzi juu ya hizi chati ni kwamba hizi ni chati za Anjella na mimi yuko anapambana BASATA, au niweke chati ulichomfanyia juzi. Akaweka tusi kidogo pale, akaandika kwamba tunajua unayoyafanya. Ehe, akaongeza tena lingine. Kwa hiyo Mwijaku anaonekana ni moja kati ya watu ambao wamechukizwa mpaka wamechukizwa tena juu ya kile ambacho Harmonize amekuwa akikifanya kwa mwanadada Anjella, na of course ameahidi kumsaidia sana. Lakini sasa pia Juma Lokole hakubaki nyuma, na yeye pia Juma Lokole amekuja kutoa exclusive tena yale ambayo yanaendelea chini ya carpet, ambayo pengine sisi wenyewe hatuyajui. Juma ameposti kwenye kurasa wake wa Instagram, and of course mpaka Juma anaposti basi ana uhakika na kile ambacho kinaendelea. Anasema kwamba una roho mbaya sana wewe kijeba. Yaani umempigia simu baba Anjella unamwambia mwanae anatumia mihadarati. Ha! Tena unamtisha kabisa Anjella kuwa utamchafua. To, ibirisi wewe. Mwache mtoto wa watu kwa amani. Kwa hiyo nafikiri mnaweza mkarelate hapo hiyo issue ambayo amezungumza Mwijaku na hii issue ambayo amezungumza Juma Lokole. Mwijaku anasema kwamba Harmonize amemfundisha Anjella kutumia mihadarati. Wakati huo huo Juma Lokole anasema kwamba Harmonize amempigia simu babake Anjella na kumwambia kwamba Anjella anatumia mihadarati. Kwa hiyo hapa kuna mahusiano kati ya hizi kauli. Inawezekana labda ni kuna namna moja ama nyingine kuna ukweli lakini hakajathibitika. Sasa Mwijaku amemchimba biti Harmonize, amemwambia kwamba kama utabisha basi tutakushtaki polisi yo guy. Tutakushtaki polisi ili uweze kwenda kupimwa mkojo huko wajue kama kweli hutumii mihadarati. Lakini Harmonize sasa amekuja ku clear the air, hataki kusemwa semwa, na ameposti vitu kadhaa. Tujaribu kuangalia katika story yake kama bado zipo zile posti tutaziona, lakini kama ameshazifuta hatutaziona. Of course bado zipo. Ameandika kwamba I'm here watching some people talking shit about me and my sister Anjella. I don't really care lol. It's funny that when I supported her, respected her as my sister. Naelewa hapo. Anakuambia kwamba yuko hapo anatazama tu watu ambao wanazungumza vitu vya ajabu kuhusiana na yeye na dada yake Anjella. Na anaona kama ni vichekesho fulani hivi kwa sababu yeye anamheshimu sana huyo Anjella. Na akaendelea kwa kusema kwamba sio kumshikashika tu makalio, just other niggas wanaowapa visenti vya kula, mniseme does to their female artists. Na hapa anazungumziwa ni Diamond, kwamba huyo nigga ambaye anawapa hao machawa wamzungumzie vibaya yeye na wanapatiwa hela ya kula, ina maana ni Mwijaku pamoja na Juma Lokole ambao bosi wao ni Diamond Platnumz. Then akaendelea kwa kusema kwamba hakuna aliyefungua mdomo wakati yeye anamsupport Anjella. Anasema kwamba leo chawa wote fyoko fyoko. Kwa hiyo amemind na amepanic pia Harmonize baada ya kuwatakiwa na Juma Lokole pamoja na Mwijaku. Of course sometimes kuzungumza ama kumtetea mtu kumbe kuna faida, vinamuingia mtu. Akaendelea kwa kuandika kwamba nilikutana na Anjella akiwa amejikatia tamaa, akiwa na ndoto kichwani. Sikujiangalia nina kiasi gani, niliamini kwa kuwa watu wapo wananisapoti bila kuwalipa senti 5, basi watu watasapoti hiko kipaji cha Sister Anjella. Nilichoangalia ni ndoto Hasa za mtoto wa kike. Nimejitahidi kudili na uwezo wangu, najua kuna wenye uwezo mkubwa kunizidi, ukizingatia nimeanza juzi. Kama kuna anayeweza kumwendeleza kipaji chake ni faraja kwangu, asisite kujitokeza. Puuzia siasa za kusema sijui na mdai mahela, never asked her even 1 cent. Sasa kama kweli hamdai, kule Basata Anjella amekwenda kufuata nini? Na za chini ya carpet zinasema kwamba Harmonize ameshikilia akaunti zote za Anjella na mpaka sasa hivi ukienda hata kwenye ukurasa wa Anjella wa Instagram huwezi kukutana na picha mpya na picha ambayo ameposti miezi kadhaa nyuma, ambapo hii inamaanisha kwamba Anjella hana access ya kuingia katika ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba Harmonize anajaribu kujisafisha, na hapa tunaona anarudi kupita katika njia za Diamond Platnumz. Hakuna kitu kinauma kama umemsaidia mtu wewe alafu mwisho wa picha anakuja kutokea matatizo, lazima atamind. Of course Harmonize alimind sana wakati Diamond aliweza kumfanyia vile vitu ambavyo hakupendezwa navyo, na akazungumza mambo mengi sana. Nafikiri mnakumbuka alikuja airport pale na kuanza kuongea vitu vingi tu. Najaribu kuwatafutia ile video ambayo Harmonize aliweza kuzungumza pale airport.
Miwili imefungua Konde Gang na ipo. Kuna Anjella, kuna Country Boy, kuna Kili, kuna Chidi. Mimi hapa nilipo sasa hivi natoka kufanya show zangu Marekani. Unataka nipate baraka gani? Labda baraka Sherukindo, unataka baraka gani? Hata vitu vingine na boa. Unataka baraka da Prince au baraka gani unataka nipate? Hai make sense. Unatengeneza mazingira ya kunichafua mimi kisirisiri. Alafu unataka juu uonekane wewe mwema, mimi nionekane ni mbaya.
Harmonize anakuambia kwamba unatafuta mazingira kunichafua mimi kisirisiri ili wewe uonekane mwema alafu mimi nionekane mbaya. Wakati huo huo wewe unafanya ubaya. Lakini haya maneno ambayo alikuwa anamwambia Diamond leo hii yamemgeukia yeye mwenyewe, kwa sababu alikuwa anamwambia Diamond hivyo kwamba anamchafua kisirisiri ili yeye aonekane mzuri, lakini leo hii anaandika vitu tofauti ambavyo vinaendelea. Yaani kwenye ukurasa wake wa IG anaandika vitu tofauti kuhusu yeye na Anjella, lakini vitu ambavyo vinaendelea nyuma ya pazia ni tofauti na tunavyovisikia, kwa sababu sauti ya Anjella ishavuja akisema kwamba Harmonize anataka kulipwa pesa zake ama achukue digital platforms ama kitu chochote kiweze kuhappen, na hii kitu anaikana Harmonize hadharani kabisa na wakati ameifanya. So hii inakuwa inakata sana jamani, wasanii wachanga mnaotaka kwenda kusaini mikataba, na sio wasanii tu, mtu yoyote unayekwenda kusaini mkataba kwa ajili ya kufanya kitu fulani, muwe mnapitia vizuri hiyo mikataba, msisaini kwa ajili ya mhemko. Unaona tena hey, Konde Gang Wasafi wanataka kunisaini tena, mimi hata wakiniambia hapa maisha mimi nakaa tu. Maana Zuchu naye pia alishawahi kusema kwamba Wasafi hata kama wamemsainisha maisha hawezi kuja kuondoka hata siku moja, lakini huwezi kujua ya kesho, huwezi kujua ya Mungu mengi, mambo ya kujifunga, yani kama unajifunga unajipiga kitanzi wewe mwenyewe, mwisho wa picha unashindwa kutoka. So baba Anjella sasa hivi anaendelea kushughulika na hili swala la mtoto wake, kwa sababu ukizingatia Anjella anaumwa na sasa hivi hali yake pia sio nzuri, na haya masuala kusema anavuta bangi jamani, yani kiukweli mimi mwenyewe ananichanganya. Lakini yote kwa yote tunamwombea Black Angel aweze kupata nafuu, na pia watu wa kumsaidia waweze kujitokeza, wamsaidie hiyo miguu, wamsaidie katika mziki wake, na mwisho wa picha basi aweze kuja kufanya vizuri katika masuala yake ya music, kwa sababu mwisho wa picha tuliona, ama mwisho wa siku tuliona Anjella ameachana kabisa na kuimba, harekodi tena, hatoi ngoma mpya, mambo yakawa mengi. Lakini huenda ikawa pia pale ofisini kwao kukawa kulichangia kwa namna moja ama nyingine kwa yeye kutokufanya kazi, lakini pia hiyo ikawa ndio fimbo ya kuweza kumchapia Anjella kwamba unatakiwa uondoke Konde Gang kwa sababu siku hizi umekuwa mvivu, haurekodi, hauleti kazi mpya, huna chamana, yani kwa kifupi huna jipya. Lakini unaweza kukuta uongozi ndio ulikuwa chanzo ama chachu kubwa sana ya Anjella kuweza kuwa hivyo, kwa sababu kama watu hawakutreat vizuri, hupati hela vizuri, wanakupa stress, hivi utakaa saa ngapi uanze kuandika nyimbo jamani? Afu ukizingatia dada wa watu ni mgonjwa. Okay, mimi sina la ziada, make sure tu unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Endelea kubaki na sisi na tukutane tena next time.